Staili ambazo ukiwa unamtia mpenzi wako lazima ajambe. Napozungumzia kujamba, msinielewe vibaya. Kujamba nazungumzia zile sauti fulani wakati mnakuchikwichi, sauti fulani hivi ambazo zinakuwa zinatoka pindi ambapo K na mboo zinakuwa zimeumana, sauti fulani hivi. Ni sauti moja tamu afu amazing sana. Bwana, bila kupoteza muda twende tukaangalie staili namba 1. Staili namba 1 ni staili ya mbozi kagoma kwenda. Staili hii ni nzuri sana kwa sababu mnaweza mkaitumia mkiwa chumbani, kitandani, mkiwa kwenye gari, mkiwa jikoni. Ni staili moja tamu sana kwa sababu ni staili ambayo mwanamke anaweza akainama tu, umeona, bila shida yoyote. Kama alikuwa amevaa chupi yake, basi unaweza ukaisogeza hata pembeni kama unaona unachelewa kumvua. Umeona, ni staili ambayo ukiwa unampelekea mashine kuna sauti fulani unakuwa unazisikia kama anajamba vile, lakini zile ni sauti za mahaba. Umeona, yale ni mahaba yale. Zinakuwa ni sauti fulani tamu sana. Lakini pia staili namba 2 ni staili ya kuna nazi. Staili hii ni nzuri, tena ni nzuri sana kwa sababu mwanaume unakuwa umelala kichalichali, misili ya kibao cha mbuzi vile. Afu mdada anaikalia kwa juu, anaikalia inazama yote mpaka mwisho, anaikatikia, anazungusha kiuno. Umeona, wakati huo sasa mwanaume unakuwa unamchezea maziwa yake, unazichezea chuchu zile. Kuna utamu fulani unakuja ikisindikizwa na zile sauti zile za kuchikwichi zile za kujamba jamba fulani hivi. Ni staili moja tamu sana. Lakini pia kuna staili hii ambayo ni staili namba 3, ni staili ya kifo cha mende. Staili hii ni nzuri kwa sababu mwanamke yote ambaye yani hajawahi, aliyewahi anaweza kukaa staili hii. Staili hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amelala kichalichali, mguu mmoja unakuwa upo Tandika, mwingine upo Kinondoni. Yani miguu unakuwa umerusha huko na huko, mwanaume unakuwa uko kwa juu pale, unaingiza mashine, unapeleka moto. Peleka moto kama utakuwa ukimkisi, yani hapo kuna utundu wako fulani unakuwa unajiongeza. Pale ndipo ambapo unaweza kuzisikia zile sauti fulani hivi za kimahaba za ndani kabisa za kuchikwichi. Bwana, hizi staili ni tamu sana. Lakini pia kuna staili ya mguu mmoja juu. Hii ndio staili namba 4. Staili hii bwana ni nzuri, lakini inawafaa zaidi wale ambao wazoefu. Umeona, kama ndo unaanza michezo hiyo, basi usitumie staili hiyo kwa sababu inaweza ikakuletea shida kidogo. Staili hii bwana, mwanamke anakuwa amelala, anakuwa amelalia tumbo na mguu mmoja anakuwa ameunyanyua juu. Umeona, mwanaume unaweza ukawa umeshikilia ule mguu huku mashine yako umeizamisha ndani. Alafu unapeleka moto fulani hivi kama hakuna tia na tia. Bwana, hii staili ni tamu. Pale unatomba. Yani atalia milio yote, atalia mlio mpaka, yani milio yote mpaka wachiriku pale, sauti zote ataziimba. Bwana, hizo ndo staili 4 tamu ukiwa na mpenzi wako na ukimtomba kwa kutumia staili hiyo, basi lazima ajambe. Bwana, kwa leo naishia hapo, lakini pia naomba unifollow kupitia Instagram yangu kama Tino la Diva, pamoja na Facebook natumia Omboje Yara, lakini pia unaweza kunicheki TikTok kama Tino la Diva, na unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba zangu za 0629 81 30 80. Kwa ajili ya kazi, kama unahitaji kutangaza biashara yako katika YouTube channel yangu, inakuwa poa sana. Hivyo yani kwa leo tunaishia hapo, tukutane wakati mwingine tena.